Ni wiki kadhaa zimepita toka star muziki ya Bongo Flava na mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize atue nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki. Sasa Harmonize bwana, ukiachilia mbali kwenda kule kupiga show, lakini pia amefanikiwa ku-shoot video. And this time around Harmonize anatuambia kuwa katika historia ya muziki wake ndio kipindi ambacho ametumia fedha nyingi zaidi kwenye kushuti video moja. Kupitia Instagram account yake pale kwenye Instastory, Harmonize ameposti video akiwa location. Yes, anashoot video na warembo wakali na kusema kwamba hiyo video ambayo ameshoot imemgharimu dola za Kimarekani 150,000, ambazo ukipiga hesabu kwa haraka haraka ni zaidi ya milioni 350 za Kitanzania. Ni video aina gani ambayo Harmonize kafanya huko? We don't know. Ni collabo? We don't know. Kwa nini Harmonize ameamua kuinvest pesa nyingi sana? Pengine ameona kwamba muziki wake kwa sasa unahitajika zaidi duniani na amepata tobo la kutosha, kwa sababu tunapoizungumzia Single Again ni ngoma ambayo Harmonize imemtambulisha zaidi kimataifa. Tunafahamu kwamba alikuwa anafahamika kimataifa, lakini kupitia Single Again ndo ngoma yake ambayo imepenetrate zaidi kuliko ngoma zake zote ambazo ameshawahi kuzifanya katika historia yake ya muziki. Sasa kupitia Instastory yake Harmonize ameandika ujumbe huu hapa: "My first time investing over 150 USD into a music video." Yes, akaweka na emoji fulani hivi kwamba ameumia, ni pesa nyingi sana akazitoa. Of course, kama ni kweli ametoa dola 150,000, sio mchezo. Tunazungumzia zaidi ya milioni 300 za Kitanzania. Hapo ni bonge moja la nyumba unalishusha mitaa fulani ya Tegeta Tegeta huko wapi? Kwa sababu sehemu zingine hizo hata kiwanja upati. Sasa ndo hivyo bwana, Harmonize ametujuza kwamba kuna video ambayo inakuja ambayo ameishuti huko Miami na ni video mpya, hajaweka wazi ni collabo au ni nini, lakini kikubwa ambacho amekisema ni kwamba ametumia dola za Kimarekani 150,000 kufanya video yake hiyo mpya. So let's keep waiting tuone nini ambacho Harmonize anakuja nacho this time around, ikiwa ngoma yake ya Zanzibar inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa. Ni ngoma fulani ambayo amemshirikisha Bruce Melodie akimsifia mtoto mzuri, mwenyewe akimuita Yolo all the way kutoka Rwanda, au sio? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info zaidi za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.